Shikokoti yuko tayari. Laban Shikokoti, Wakenya wanasemaje?
Bila shaka nipo katika jiji kuu la Kisumu na leo hii tukiwa tunaangazia tu hali ya vijana na elimu. Leo hii ninaye kijana hapa ambaye anataka kutueleza tu iwapo ni muhimu vijana kufanya utafiti kabla ya kuchagua kozi ambazo wanaenda kusomea kwenye vyuo vikuu na hata taasisi za elimu ya kiufundi. Tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani, na utueleze iwapo ni muhimu vijana kufanya utafiti kwa kile ambacho wanaenda kusomea kwenye vyuo vikuu.
Bila shaka mi naitwa kwa majina naitwa David Ochieng na nasoma katika shule the Kisumu National Polytechnic na pursue building technology diploma. Ni muhimu kufanya utafiti before ni decide nitafanya building technology. Nilifanya utafiti nikaona government has associate with a project ya affordable housing. So affordable housing inatengenezwa kila county na this is not just a project that can be finished haraka haraka, ni kenye itaendelea hadi future outcome. So hiyo ndo kenye ilimotivate nikaamua nikaenda kupursue building technology.
Na swali la mwisho, je, unaona kwamba wakati huu ambapo kuna vijana wengi ambao pengine hawajapata ajira, unahisi kwamba wameenda wakafanya kozi ambazo ni sahihi kulingana na hali ya sasa?
Bila shaka kenye naweza sema hapo, umejua si kama vijana tukishamaliza course hatutaki kujituma, unaona. Saa zingine mtu alimaliza course akakufa roho, alijaribu ya kwanza akajaribu attempt akagonga maofisi, lakini umejua wanasemaga bahati haikuji hivyo once, lazima ujitume. So wengine wana lose hope, lakini mimi naweza ambia vijana tusi lose hope, tujitume tu, ipo siku njia itajifungua. Saa hadi kama mimi venye nimesoma hii course nilipata engineer fulani ako huko Nairobi, Kiambu, wanatengeneza affordable housing. Alishaniambia nikimaliza nitaenda hapo kwa hiyo project yao.
Asante sana. Pengine ni mpe mwenzako nafasi tu ajieleze. Je, tueleze tu kwamba unahisi ni muhimu vijana kufanya utafiti kabla ya kuchagua kozi ambazo wanafanya katika vyuo vikuu na taasisi za kiufundi?
Yeah.
Shina kushikia. Anza kwa jina lako.
Kwa majina wanaitwa Brighton. Saa vijana wengi nafaa wajitume. Kuna wengi wamemaliza shule hapa lakini wamekaa tu bure. Saa inafaa si tujitume. Unaona? Ndio itajipa tu siku moja.
Je, wakati wanajiunga na vyuo vikuu na taasisi za kiufundi, unahisi kwamba ni vyema wafanye utafiti kabla ya kuchagua kozi ambazo wanaenda kusomea kule?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mbona?
Juu lazima, hebu rudia kwanza hapo, hapo umenichanganya.
Je, unahisi ni muhimu vijana kufanya utafiti kabla ya kuchagua kozi ambazo wanaenda kusomea katika vyuo vikuu?
Yeah. Yeah. Kwa sababu lazima ufanye utafiti ujue ni nini unaenda kusoma. Haina haja uende usomee na huko na ile kitu utasomea itakusaidia. Yeah.
Haya, naam, asante sana. Naam, bila shaka hayo ni maoni ya vijana katika kaunti hii ya Kisumu wakieleza tu iwapo ni muhimu kuweza kufanya utafiti kabla ya kuchagua kozi ambazo wanaenda kusomea katika vyuo vikuu na hata taasisi za kiufundi.
Huyu mwingine huyu bado.
Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Shukran sana Laban Shikokoti kwa tathmini hiyo, ukizungumza na baadhi ya vijana kutoka kaunti hiyo ya Kisumu wakieleza namna ambavyo wamejipata kusomea taaluma mbalimbali. Daktari Makori, unasemaje kuhusu hao vijana?
Huyo msemaji wa kwanza.